Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, leo tunakwenda kushuhudia mchezo na mtanange mwingine wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mchezo kati ya Petro Atletico di Luanda dhidi ya AS Vita Club. Petro Atletico di Luanda ya Angola dhidi ya AS Vita Club ya DR Congo. Mchezo unaozikutanisha timu zinazounda kundi A, kundi linaloongozwa na JS Kabylie ya Algeria, na kundi hilo wanaofuatia ni Wydad Casablanca ya Morocco. Tukitazama mchezo huu utakaochezwa majira ya saa 1 kamili usiku, mchezo utakaochezwa katika uwanja wa Estadio 11 de Novembro Luanda. Mchezo huu utakuwa chini ya mwamuzi Messi Jezi Oved Nkaunkau. Lakini pia katika mchezo huu unaweza kusema kwamba timu zinazounda kundi A, timu ya kwanza ni JS Kabylie ambao michezo ambao wameshacheza hadi sasa ni mitano, wana point 10 tayari, wao washafuzu kwenda quarter final ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na timu ya pili ni Wydad Casablanca nchini Morocco, wao michezo mitano wamecheza, wana jumla point 10, nao washafuzu kwenda hatua ya robo finali. Timu ya tatu ni Petro Atletico di Luanda, michezo mitano ambao wamecheza wana jumla pointi 4. Na timu ya nne ni AS Vita Club ya DR Congo, michezo mitano ambao wamecheza wana jumla ya pointi 4. So leo Petro Atletico na AS Vita Club watapapatuana kutafuta ni nani atastahili kukaa nafasi ya tatu. Wakidraw basi moja kwa moja Petro Atletico ataendelea kubaki nafasi hiyo na AS Vita Club akiendelea kubaki nafasi ya mwisho. Lakini kama yoyote akipata ushindi basi atasogea nafasi ya juu. Lakini ambao wameshafuzu katika kundi hilo ni JS Kabylie ya Algeria, lakini pia na Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Unalizungumziaje kundi hilo na michezo mingine ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mwaka huu wa 2023? Unaweza kushare maoni yako kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.